Sasa nataka mtu ambaye amejiandaa kwenda haji anisikilize kwa makini, ili apate kuchukua nubdha ya sira kwa ufupi tu. Ufanye vipi ili uhiji? Ufanye nini ili uende kuitekeleza ibada yako ya haji? Kwanza soma mlango wa hija. Usimalize wakati wako katika kipindi hiki kufanya mambo yasiyokuwa na maana. Jiandae kimwili, kimawazo, kiakili na kielimu. I'tabir nafsaka annaka min almu'tamirina walhujaji hadha alam. Sasa fanya kama na wewe hapa unayenisikiliza ni mmoja katika mahujaji, mwaka huu unakwenda kuhiji. Tunakwenda Dar es Salaam au uwanja wa ndege wowote ambao utapandia ndege yako. Tunapanda khutut za Saudia airline yake ambayo imekuja mwaka huu, na kwa sababu ndio tutaondoka kutoka hapa Tanzania mpaka kwenda Makka moja kwa moja, itabidi thiyabul ihram, nguo zetu za ihram tuzivae hata kutoka nyumbani. Hii ni akiba, unavaa kutoka nyumbani kwako au utavalia ukiwa airport au hata ukivalia ukiwa ndani ya ndege, kwa sababu vile vituo walivyoviweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndege itapaa juu yake na utakuwa huna tena nafasi ya kwenda ngoja niende chooni nikakoge, isipokuwa vyoo vya kule kwenye ndege sio vyoo kama hivi nusubiri na mimi toka au kukoga, hakuna. Kwa hiyo koga mapema, vaa nguo zako mapema kutokea mwanzo unapoondokea. Ukiingia katika ndege yako na kusoma dua ya safari, uwe tayari umeshavaa thiyabul ihram, kwa sababu kapteni akifika katika kituo ambacho nadhani kitakuwa ni kituo ya Lamlam, atakwambia tayari baada ya nusu saa tutapita katika miqat, wale mahujaji wote waanze kuingia katika ibada ya haji. Pale ndipo utakaposema labbaik allahumma bil umra, unatia nia. Nia sasa ambayo ni nguzo katika nguzo za haji, al-ihram. Ihram, ihram, watu wengi huwa hawajui kwamba ihram ni ile nia na kuingia katika ibada ya haji. Wengi ukiambia ihram wanakutolea ile nguo nyeupe. Ile ni ihram, lakini kinachokusudiwa katika ihram hapa ni nia ya kuingia katika ibada ya haji. Ile nguo nyeupe ile inaitwa libasul ihram au thawbul ihram. Kwa hiyo sasa nipe ihram yangu. Libas kinachokusudiwa ile nguo mbili, zile mashuka mawili rangi nyeupe, yale unakuwa nayo, zile ni nguo za kuhirimia, au ni nguo baada ya kwamba umehirimia unazivaa zile, kwa sababu ukihirimia, kwa maana ukiingia katika nia ya kufanya ibada ya haji, kuna vitu utakuwa ni haramu kwako, na ulama ulfiqhi wanaviita almahdhuratu, mambo yanayokatazwa baada ya kuvaa ihram au kuingia katika ibada ya haji ya ihram. Nini kinachokatazwa? Lubsul makhita, kuvaa nguo iliyoshonwa kwa mwanamme. Ukishaingia katika ibada ya hija, ukashapiga nia na kuingia katika nia na kunuia, uruhusiwi kuvaa kanzu au suti au koti au kofia, nguo yoyote iliyoshonwa. Lakini hii kwa wanaume. Wanawake wanavaa nguo kama kawaida. Huruhusiwi kunyoa nywele, kukata nywele, kukata kucha, kujitia manukato, kuposa, kustarehe, kufanya tendo la ndoa, kuwinda. Hivi vyote vinaitwa mahdhuratul ihram. Ukishakuwa umesema labbaik allahumma bil umra, na nasema labbaik allahumma bil umra kwa sababu hija iko aina tatu ya kutekelezwa. Aina ya kwanza inaitwa tamattu, aina ya pili inaitwa qiran, aina ya tatu inaitwa ifrad. Hizi aina tatu zote zina staili yake. Tamattu ndio hii ambayo nasema kwanza labbaik allahumma bil umra. Tamattu maana yake ni kunuia. Wewe unakwenda kuhiji unanuia umra kwanza, unanuia nini? Umra kwanza. Kwa hiyo ndio maana nasema ukishaingia kwenye ndege, ukifika katika miqat utasema labbaik allahumma bil umra, kwa sababu wewe unaenda hija kweli, lakini kwanza utafanya umra kabla ya kufanya hija.